This is KTN News.
Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinajadili masuala mengi ambayo yanajitokeza katika maeneo ya Afrika. Ni kipindi ambacho siku zote kinaangazia na kuwahusisha wanasiasa mbalimbali kutoka kanda hii ya Afrika Mashariki. Wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, aliapishwa Felix Tshisekedi ambaye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambayo imeongozwa na Joseph Kabila kwa miaka 17. Japo aliapishwa, lakini ni viongozi wachache sana walihudhuria hafla hiyo, akiwemo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa NASA ama upinzani nchini Kenya. Ni jambo ambalo limeleta gumzo kubwa. Je, inakuwa kwaje marais wengine hawakwenda katika mwaliko huo? Bado kuna watu ambao wanasema kwamba huenda Tshisekedi hakushinda katika uchaguzi huo na kwamba atatumiwa na Kabila Joseph kuendeleza uongozi wake. Nikumbuka kwamba Kabila ni mwana aliyekuwa rais wa nchi hiyo Laurent Kabila ambaye aliuawa mwaka 2001 na baadaye Joseph akachukua wadhifa huo. Na ndio inajikita katika mjadala wetu leo ambapo tunaangazia swala zima la demokrasia Afrika. Je, ipo ama ni gumzo tu? Washiriki katika jopo la leo tunaye seneta wa Kilifi Bwana Stewart Madzayo. Karibu sana.
Asante.
Hali namna gani?
Tuko sawa.
Alafu kule Ubelgiji tutakuwa na Bwana Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki. Habari za Ubelgiji Bwana Lissu?
Habari za Ubelgiji ni nzuri sana. Habari za Nairobi, habari za Kenya.
Nairobi tuko sawa, tunasikia vizuri sana kuzungumza nawe. Angalau tujue hali inakwenda kwendaje na masuala haya ya demokrasia.
Sawa sawa.
Na baadaye Uganda tutakuwa na Hassan Fungaro, huyu ni mbunge kutoka eneo la Obongi kule Uganda, vile vile ni mbunge wa upinzani wa FDC chama cha Kizza Besigye. Lakini tuanze na Nairobi kwanza. Hali namna gani seneta?
Tuko wazima, tuko sawa sawa kabisa.
Naam.
Naam.
Kuna hili swala la pengine maoni yako kwa haraka kabla tuingilie mada. Uchaguzi umefanywa DRC, kuna wale wanaopinga wanasema ule bwana hakushinda, kumekuwa na ghasia za hapa na pale, viongozi wameenda huko kwa uchache. Inatoa picha gani Afrika?
Picha inayotoka hasa huwa si picha nzuri ya kwamba uchaguzi unafanywa alafu watu wanaweza kuwa na rabsha. Lakini unajua pia inategemea ni kwa sababu gani watu wanaweza kuona ya kwamba pengine mambo hayakwenda vile yalivyokuwa yako sawa, na hatimaye ndio ukaona watu wanaweza kuja barabarani na kuweza kusema sisi hatukubaliani na matokeo yaliyotangazwa.
Naam.
Lakini inategemea kutoka nchi fulani mpaka nchi fulani.
Naam.
Mimi sikuweza kuwa DRC kuweza kujionea kinaga ubaga.
Lakini rais wako alikwenda huko na kiongozi wako wa chama Raila Odinga.
Rais wangu alikwenda ndio baada ya kwamba majibu yametangazwa.
Naam.
Kwa hiyo yeye pia amekwenda, amepata kwamba wamealikwa kama kwenda kusherehekea kuapishwa kwake.
Naam. Naam. Naam, Bwana Lissu, iko unanisikia kutoka Ubelgiji. Hili swala la uchaguzi wa DRC umekuwa unafuatilia, manake wewe ni msomi, wewe ni mtetezi wa haki za binadamu, lakini kuna wasiwasi kwamba pengine uchaguzi huo haukuendeshwa kwa njia huru. Unasemaje kuhusiana na hilo kwanza?
Nimelifuatilia kwa kiasi, nisiseme nimelifuatilia kwa karibu sana. Nimefuatilia kwa sababu hapa Ubelgiji kuna jamii kubwa sana ya watu wa Kongo, watu wa DRC, na baadhi yao ni marafiki zangu. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kilichokuwa kinaendelea. Vile vile DRC ni jirani ya Tanzania, Kwa vyovyote vile mambo yanayotokea katika DRC yanatuhusu moja kwa moja kwa sababu ni jirani zetu. Sasa nizungumze habari ya uchaguzi. Kulikuwa na wagombea wakubwa watatu. Mgombea wa chama tawala cha huyu Joseph Kabila rais, mgombea wagombea wawili wa upinzani Martin Fayulu na Felix Tshisekedi. Sasa mgogoro ni nani kati ya Felix Tshisekedi na Martin Fayulu ndio aliyeshinda? Nasema kwamba Martin Fayulu ndiye ameshinda. Wapo wanaosema kwamba Felix Tshisekedi ameshinda kwa sababu ndiye aliyetangazwa kuwa mshindi na amethibitishwa na mahakama ya katiba ya Kongo. Sasa kwangu mimi swala kubwa ni utaratibu mzima wa uchaguzi ulikuwa ni uhuru na haki kiasi gani? Nani anayeunda tume ya taifa ya uchaguzi ya Kongo? Na hiyo tume inakuwa na uhuru kiasi gani katika utaratibu mzima wa kuendesha uchaguzi? Kama inathibitika kwamba tume ina uhuru wa kutosha wa kuendesha uchaguzi kuanzia zoezi la kuandikisha wapiga kura, kwenye kampeni, kwenye kuhesabu kura na kutangaza matokeo, then and only then nafikiri itakuwa sahihi kusema huyu aliyetangazwa na tume kweli ni mshindi halali aliyechaguliwa na wananchi wa Kongo.
Naam, tutarudi kwako Lissu baadaye kuhusiana na swala hilo, na hebu tusikie huyu Bwana Lissu alipokuwa Nairobi akizungumzia swala la demokrasia, wakati alimtaja Bwana Nelson Mandela kuwa miongoni mwa watu ambao walisema mambo ya maana sana katika siku za uhai wao, yani safari ya demokrasia inakuwa kwaje. Hebu tumsikie alivyokuwa Nairobi alisemaje, alafu tutaendelea kuhusiana na swala hilo.
Kwa nini napenda kumnukuu Nelson Mandela? Sio kwa sababu ambazo wanasiasa wetu hawa wa tawala tawala hawa wanapenda kumnukuu Mandela. Watu wa aina hiyo wanataka kumfanya Mandela kuwa saint, na alisema yeye sio saint, kama sana sana he is a saint who has fallen and kept trying. Sasa mimi namnukuu Mandela kwa sababu ya ukweli wa maneno yake, na maneno yake ambayo leo sijayasema, mojawapo aliyasema miaka 11 kabla hajafungwa kifungo cha maisha 1953 tarehe 21 Septemba. Alisema hivi: njia ya kuelekea kwenye uhuru si rahisi mahali popote duniani, na wengi wetu tutapita katika bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla hatujafikia hayo malengo yetu ya kuwa huru.
Naam, huyo ni sauti ya Tundu Lissu ambaye vile vile tuko naye katika simu. Ataeleza kwa nini alipenda hizi kauli za Mandela siku zake. Bwana Senator, kuna hili swala ambalo limejitokeza kwa matamshi ya Bwana Lissu kwamba hii safari ya demokrasia ni ngumu sana kupitia mpaka amfike katika kiwango hicho. Labda Kenya, unafikiria baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusalimiana na kiongozi wa NASA Raila Odinga, unafikiria hii kutakuwa na demokrasia Kenya ama kutakuwa na chama kimoja?
Hakutakuwa na chama kimoja katika Kenya. Hii ni kuthibitisha wazi ya kwamba katika Kenya upande wa upinzani utakuwa upo. Kitu ni kwamba lazima tufahamu Ya kwamba historia ya demokrasia ya Kenya imebainika wazi. Uhuru wa Kenya haukupatikana bila kumwaga damu.
Naam.
Wakenya walimwaga damu wakapata uhuru. Baada ya kuchukua uhuru tukaongozwa na Mzee Kenyatta. Tumeendelea katika hiyo hali ya demokrasia, lakini haikuwa ile demokrasia ambayo Wakenya wa hivi sasa, wakati kama hivi sasa, tunaweza kwamba ya kuona kwamba ulikuwa wa kutosha.
Naam. Naam.
Ilikuwa demokrasia, lakini ilikuwa ile demokrasia ya kuangalia ni kipi ambacho kinapendeza na kipi ambacho hakipendezi, lakini kile kinachopendeza zaidi ikiwa kitadhuru serikali, ilikuwa serikali inaweza kukataa.
Naam.
Kitu tu ni kwamba hivi sasa katika Kenya tunaona ya kwamba yule kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ambaye tunamuita baba ni kiongozi wa chama changu cha ODM.
ODM. Naam.
Wakati tulienda kwa uchaguzi, imebainika wazi ya kwamba uchaguzi haukuenda kisawasawa. Ndio sababu hata tukaenda katika mahakama kuu ya Kenya na hatimaye Supreme Court. Na mambo hayo yalitatuliwa na koti, yakaambiwa kwamba uchaguzi haukuwa sawa.
Naam.
Alafu tukarudi tena kwa uchaguzi wakati koti ilisema rudini tena, lakini sisi tukasema baina ya vile vitengo ambavyo vinaketi vinaangalia ni kina nani wale watachunguza huu uchaguzi, wataangalia mambo ya uchaguzi, watasimamia uchaguzi. Tukasema ikiwa ni wale wale, hatuwezi kuingia kwa mdomo wa afisi tena. Maanake wale mafisi waliokuwa wamefanya uchaguzi kuwa usiwe sawa ni hao hao mafisi tulikuwa tunaambiwa turudi kwao. Sasa unajua, mimi kama jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Kenya, tunasema ya kwamba ikiwa uamuzi umefanywa na hakimu fulani na haukukupendeza, haki ni kwamba wewe una haki ya kumwambia yule hakimu jiondoe, ili mwingine aweze kusikiza hii kesi, ndio mtu atapata haki yake.
Naam. Naam.
Lakini hivi sasa tukiona kwamba wale walikataa, basi tukasema hatuwezi kwenda. Lakini hivi sasa baada ya kwamba tumefanya ile handshake, yaani wamesalimiana vizuri na wakasema haina haja ya kumwaga damu tena, haina haja ya kufanya Kenya isiendelee mbele. Nia yao ilikuwa ni safi, kuona ya kwamba ikiwa kutakuwa na tetesi za aina yoyote, Kenya itakuwa number 1 na watu wengine wote watakuwa number 2 kuendelea chini.
Naam.
Sio kwamba tuweke interest zetu. Kwa hiyo hapa tuweze kumshukuru sana Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye alichukua hatua, wao wenyewe waliweza kuelewana.
Naam.
Pia hata ndugu yetu Atwoli alisema ikiwa inawezekana, nyinyi ketini peke yenu, mkiketi peke yenu tunajua kutapatikana amani.
Naam.
Na sasa ilitendeka, na ikiwa ilitendeka, hiyo ndio jambo ambalo Wakenya wote walikuwa wanatarajia, kuko na amani sasa.
Ndio.
Lakini sio kwamba ikiwa kuna amani tusiongee habari ya ufisadi. Kama kutakuwa na ufisadi ndani ya serikali tutasema. Kama kutakuwa na mtu binafsi atakuwa na mambo ya ufisadi, kuchukua pesa ya Wakenya, tutasema. Kikiwa kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea tutasema, sisi kama utengo wa upinzani.
Naam. Na kwa hilo unafikiria manake, na tutakwenda kwa Lissu baadaye, amezungumzia kuhusu uchaguzi wa DRC na jambo ambalo alisisitiza ni kwamba wanaoteua wale maafisa wanaosimamia uchaguzi ni kina nani, hizi tume huru ambazo zinasimamia uchaguzi ziko vipi? Na tutakuwa na uchaguzi Kenya mwaka 2022, Tanzania watakuwa na uchaguzi mwaka ujao, Uganda watakuwa na uchaguzi mwaka 2021. Hizi tume zifanyajwe, yani ziwe za kiwango gani ambazo zinasimamia uchaguzi?
Kwa maoni yangu ni kwamba tukienda kwa mambo ya kura, uchaguzi ukiwa utafanywa, tume, katika maoni yangu ni kwamba tume wakati wote lazima ziwe tume ambazo Wakenya wote wamekubaliana kwamba huyu na huyu na huyu na huyu na huyu ni sawa, wanaweza kusimamia hizo tume.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa kutakuwa na Wakenya fulani ambao hawataweza kukubaliana, basi hiyo tume lazima ifutiliwe mbali na alafu tukubaliane tena, kwa sababu tume ni kitu muhimu, inaweza kufanya nchi imwage damu ama nchi isimwage damu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Mimi kwa maoni yangu ninaona tume zile ambazo zinatengenezwa, ikiwa ni hapa, ikiwa ni Kongo, ikiwa ni Tanzania, ikiwa ni wapi, ile tume lazima wananchi wawe na imani na zile tume. Kitu tu ni kwamba ukiangalia upande wa Kongo, je, walikuwa na imani na tume yao? Hilo ndilo swali. Na kama walikuwa na imani na hiyo tume, wakafanya uchaguzi na matokeo wakaweza kutangaza, sasa wale wanaopinga wako na uhuru wa kwenda kotini.
Naam.
Kijana yule ambaye anapinga upande ule kule upande wa Zaire, afanye kama sisi tulivyofanya katika Kenya, aende mahakama.
Mahakama iliamua kwamba bwana alishinda kwa.
Ndio nasema aende mahakama, kama ile mahakama yao ya chini imeamua hivyo, anaweza kwenda katika mahakama ya kimataifa ya kusema ya kwamba huu uchaguzi haukufanywa sawa.
Naam.
Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba katika upande wa Kongo sasa kuna pande mbili, na inahitajika sasa Afrika,
Naam.
ile tunaita African Union, Umoja wa Afrika, waweze kuangalia vile wanaweza kutatua hii shida ambayo hivi sasa inalenga upande ule wa ndugu zetu wa Kongo.
Umoja wa Afrika. Naam.
Mimi nikiwa mmoja wa wale watu ambao wanaketi katika bunge la Afrika, hili ni jambo ambalo nafikiria tutaliweka wazi.
Naam. Kwa hivyo jaji una mishahara mingi sana, tutaongea hilo baadaye. Kwa hivyo tuende kwa Bwana Tundu Lissu ambaye yuko Ubelgiji. Bwana Lissu, kuna masuala ambayo yamejitokeza hapa kutoka kwa seneta ambaye vile vile ni jaji mstaafu na anakaa katika ile bunge vile vile la Afrika. Kuna hoja ambayo imejitokeza kuhusiana na tume za uchaguzi na mambo kama hayo, na anapendekeza kwamba ikiwa kwa Kenya ama nchi hizi zetu kunakuwa na tatizo, mtu anaweza kutafuta suluhu kutoka katika taasisi za kimataifa za kisheria. Sijui unasemaje?
Mimi nafikiri tatizo la kisiasa la nchi zetu lazima litafutiwe dawa kwanza katika nchi zetu. Tunahitaji tume ambazo sisi wananchi tunaweza tukaziamini, tume ambazo tunaweza tukaheshimu zikisema kwamba matokeo yako hivi, na tutaziheshimu kwa sababu tunafahamu ni tume huru, ni tume zisizokuwa na upendeleo, ni tume ambazo zina integrity. Sasa ni kazi yetu ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi kama hizo za uchaguzi katika nchi zetu, na taasisi kama hizo hatuwezi tukajengewa na mashirika ya kimataifa, hatuwezi tukajengewa na Umoja wa Afrika, hatuwezi tukajengewa na Mahakama ya Afrika, hatuwezi tukajengewa na Mahakama ya Jinai ya kimataifa, hatuwezi tukajengewa na Umoja wa Mataifa. Ni lazima tuzijenge sisi wenyewe.
Na unafikiriaje? Manake nafikiria watu ambao wanasimamia hizi taasisi wenyewe wanatakiwa kuwa na yale maadili. Je, unafikiria katika hizi nchi zetu hawa watu ambao wanasimamia taasisi muhimu kama tume ya uchaguzi kwa mfano, taasisi ambazo zinakabiliana na ufisadi, ni waadilifu kiasi cha kwamba hawawezi kushawishiwa na serikali ama watu binafsi?
Inategemea kwa kiasi kikubwa, inategemea hawa watu tunawapataje. Kwa utaratibu ambao umejengeka miaka mingi katika nchi nyingi za Kiafrika, taasisi za aina hii wakuu wake wanakuwa ni wateule wa rais, na kwa sababu ni wateule wa rais wanawajibika kwanza kwa rais, na kwa sababu wanawajibika kwa rais wanakuwa hawawajibiki bungeni na hawawajibiki kwa wananchi ambao ndio wanawaongoza. Sasa lazima tutengeneze taratibu za kitaasisi ambazo zitahakikisha kwamba haya mamlaka ya uteuzi yanasambazwa. Rais asiwe na mamlaka peke yake ya kuteua wajumbe wa tume ya uchaguzi.
Asiwe na mamlaka peke yake ya kuchagua, ya kuteua majaji wa mahakama zetu, asiwe na mamlaka peke yake ya kuteua watu wote ambao kwa sasa wanateuliwa na rais, na kwa hiyo wanawajibika kwake. Kuwe na utaratibu wa kitaasisi utakaohakikisha kwamba mamlaka ya rais yanadhibitiwa na mamlaka zingine ambazo zimechaguliwa na wananchi. Mimi nimesoma kwa kiasi katiba ya Kenya, katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010 nafikiri.
Naam.
Ina mambo mazuri sana kuhusiana na namna ya kudhibiti mamlaka ya rais wa Kenya, namna ya kuhakikisha kwamba rais wa sasa wa Kenya hawezi kuwa na mamlaka aliyokuwa nayo mzee Jomo Kenyatta au aliyokuwa nayo nani mzee Moi. Na nafikiri utaratibu wa aina hiyo wa kikatiba ni Kenya imetuonyesha njia ya kufuata sisi wengine ambao bado tuko kwenye miaka ya chama kimoja.
Naam, lakini kuna vyama vingi kule Tanzania. Wewe uko katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Labda nilitaka kujua Tanzania kulikuwa na mchakato wa lile bunge la katiba mwaka 2000 nafikiri 14 hapo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2015. Je, hamkupiga hatua kisawasawa ama nini kilikuwa kikwazo katika kutekeleza dhima hiyo?
Hatukupiga hatua. Ule utaratibu, mchakato wa kupata katiba mpya ulivurugwa na chama tawala na Rais Kikwete aliyekuwa madarakani wakati ule. Na sababu ndio maana nazungumza habari ya kudhibiti mamlaka ya rais. Wajumbe wa bunge la katiba la Tanzania la mwaka ule wote waliteuliwa na rais, na Rais Kikwete pamoja na rais wa Zanzibar. Kwa ukiachia watu wachache wasiokuwa wana CCM walioingizwa kwenye lile bunge, asilimia karibu 75 ya wajumbe wengine wote wa kuteuliwa walikuwa ni watu wa CCM. Ukijumlisha na idadi yao ya wabunge bungeni, lile bunge la katiba lilikuwa ni bunge la CCM. Na walipoona kwamba mwelekeo usio mzuri kwao, kwamba tutaweza tukapata katiba itakayokuwa na mabadiliko ya kimsingi, wakauvuruga, na matokeo yake hatukupata katiba mpya. Matokeo yake tumeendelea na utaratibu ambao sasa umetufikisha mahali ambapo Tanzania sasa imeingia kwenye matatizo makubwa kabisa ya kisiasa na kikatiba. Kwa hiyo hoja yangu kwamba mamlaka ya rais yadhibitiwe na taasisi zingine ambazo zinawajibika moja kwa moja kwa wananchi, mfano wake mzuri kabisa ni kukwama kwa mchakato wa katiba mpya wa Tanzania.
Naam, Lissu, tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Wewe ni mwanasheria na Lissu amezungumzia kwamba amependelea namna Kenya ilivyo na namna ya kudhibiti mamlaka ya rais. Lakini unafikiria hilo linatosha kwa maana ya kutekeleza mahitaji ya wananchi, kwamba rais anaweza kufanya vitu bila kuwahusisha Senate na bunge la taifa?
Kwanza nataka nimshukuru ndugu yetu Tundu Lissu kwa sababu aliyosema ni ukweli kabisa, ya kwamba katiba ni lazima iweze kuentrench ama iweze kudhibitisha kiwazi kabisa ya kwamba mtu yoyote atakayechaguliwa
Naam. Naam. Naam.
asiwe amechaguliwa na rais peke yake. Lazima Wakenya ama watu wote wa ile nchi husika waweze kuweza kuparticipate. Hapa Kenya tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu na wananchi wa Kenya kwa sababu mwanzo tulimwaga damu, ya pili tuliweza kulumbana kisawasawa hapa na maisha ya ndugu zetu wengine yakaweza kupotea, lakini hatimaye sisi tuliweza kufaulu na tumepiga hatua sana upande wa demokrasia hiyo.
Naam.
Na ingekuwa vizuri pia kama Watanzania wapewe nafasi nyingine, manake referendum sio mwisho wa kila kitu. Mkifanya hii, ikiwa hamkuweza kutengeneza vile vitengo vya kisawasawa mnavyovihitaji, mnaweza kuitisha referendum nyingine, alafu mkaweza kufanya, alafu mkarekebisha tena, Na hatimaye mkaweza. Sisi ikiwa tunaweza kufanya, sioni ni kwa nini ndugu zetu wa Tanzania ama wa Kongo ama wa Afrika hawawezi kufanya.
Naam.
Kitu tu ambacho kinaweza kubainika wazi ni kwamba lazima kuwe na masikizano kabla ya kwenda kwa uchaguzi. Na uchaguzi wenyewe ni lazima tuwe na imani katika ile tume itakayosimamia uchaguzi. Hapa kwetu bahati yetu ni kwamba rais peke yake hawezi kuchagua tume. Rais hapa kwetu tumemuweka katika hali ya kwamba yeye ni rais wetu, aweze kurecommend mtu, atuletee watu wachanue, ama watu waweze hii kazi yote ikiwa wazi iweze kuwekwa katika magazeti, iweze kuwekwa kinaga ubaga kwa wananchi wa Kenya, ya kwamba mtu yote aliye na taaluma ama masomo ya kiasi hichi aweze kutafuta hii kazi.
Naam. Naam. Naam.
Atafanya application, ataangaliwa, itachunguzwa na hatimaye mwisho lazima ije bunge. Pale ndio kuna mchakato wa kisawasawa, anachambuliwa kisawasawa mpaka bunge liweze kukubaliana, na likisema ni sawa, sasa huyo mtu anaweza kuchukua mamlaka.
Naam. Naam. Ndio.
Hiyo ndio kidogo ninaweza kusema katika Afrika. Kwa maoni yangu, Kenya imeweza kupiga hatua mbele.
Naam. Naam. Naam, tutarudi, tunaendelea kujadili katika siasa za kanda. Leo tunajadili swala zima la demokrasia Afrika. Na katika studio za Nairobi tunaye Seneta Stewart Madzayo, huyu ni seneta wa Kilifi katika pwani ya Kenya. Kule Ubelgiji tunaye Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki na vile vile ni msemaji mzuri sana na ni wakili aliwahi kuwa mkuu wa mawakili ama wanasheria wa Tanganyika kwa maana ya